Huenda uhusiano wenu ukakuwa mgumu.
Rais wa Marekani alikuwa ameionya Uganda kuthubutu kutia sahihi mswada huo, ila mwendo wa saa 8 alasiri
This is for Namayanja, Namayanja's group.
Rais Yoweri Museveni mbele ya wanahabari wa kimataifa alipitisha mswada huo kuwa sheria, akisema kwamba Uganda haitatishika kusimamia maadili ya kijamii, akisema kwamba hata baada ya kuwataka Marekani kutoa ushahidi wa kisayansi kuonyesha kuwa mapenzi ya jinsia moja ni hali ya kimaumbile wala si tabia tu, ushahidi wote unadhihirisha kwamba ni tabia ambazo zaweza kurekebishwa na sheria hii ni mojawapo ya njia za kurekebisha.
So my original argument, because my original sympathy was these people were born like that, but we are now being told, say, no, no, no. Even the people I was talking to in the West, in the end they told me that there is no scientific basis for homosexuality, that it is all a matter of choice. Really? So when I was fighting, I was fighting a wrong war. Because for me, I thought they must be born like that. How can you leave something good and you go for something so bad?
Sheria hiyo inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 14 gerezani kwa watakaopatikana na hatia mara ya kwanza, lakini kwa watakaorudia makosa haya watapokea kifungo cha maisha. Sheria hiyo vilevile inawalenga wale ambao hawafahamishi maafisa wa polisi kuhusu watu wanaowajua ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, hatua hii imekashifiwa vikali, Marekani na Uingereza sasa wakitishia kusitisha msaada wowote wanaotoa kwa nchi ya Uganda, ila Museveni hatishiki.
We don't want anybody to interfere in our internal affairs. Finished. These are the two crucial principles.
Marekani na Uingereza ni baadhi ya mataifa yanayotoa kiwango kikubwa cha msaada. Museveni hata hivyo yuko tayari kupoteza yote hayo. Amenukuliwa akisema kuwa atafanya kazi na mataifa ya Mashariki kama Russia ambayo anasema haiingilii siasa za nchi zingine. Na huenda Kenya ikafuata mkondo huu. Baadhi ya wabunge wanapendekeza kuwasilisha mswada wa aina hii bungeni.
Ndio, nina mswada huo nimeutayarisha. Kwanza nimeanzisha na ile tunaita na kimombo request for statement, yani kuitisha statement kuonyesha wakija wasema ya kwamba sheria ambayo tuko nayo haina nguvu zaidi. Bila shaka nitawasilisha mswada ambao utageuza hiyo sheria ili mashoga waweze kuwekwa.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.